Maana mtu yeyote ambaye hakukubali au haumkubali, neno lake haliwezi kukusaidia. Sijui unanielewa? Yaani mtu yeyote ambaye haumkubali moyoni mwako, neno atakalolisema halitakusaidia, maana yake utalipuzia. Ndio maana nazungumza pale ya kwamba ukamtafute, ukamtumikie Mungu kwa moyo wa ukamilifu na kwa nia ya kumkubali. Yaani moyoni umkubali Mungu. Mungu akichunguza ndani ya moyo wako aone kabisa kwamba mwanangu hana wasiwasi na mimi, ananikubali, ananipenda, ananiamini, anajua mimi ni Mungu wake, anajua mimi ni baba yake. Unajua ni ngazi za mahusiano, ngazi za kimahusiano. Unajua kile kipindi cha utoto, si unakumbuka kile kipindi cha utoto? Mtoto ukimpiga anakwambia ngoja baba aje nitamwambia. Manake anazungumza kwenye level ya kumkubali baba yake. Sijui kama tunaenda pamoja. Sema baba akija utaona. Na Mungu anachokitafuta ni hiki, ndani ya moyo wako aone kwamba nia ulionayo moyoni unamkubali Mungu kabisa. Angalia mfano wa Yesu. Angalia mfano wa Yesu. Fungua na mimi kile kitabu cha Marko 11 mstari wa 25.